Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi kabisa naomba kuwasilisha kwako taarifa ya utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2021. Mheshimiwa Waziri, Halmashauri ya Jiji la Dodoma ilianza kutenga na kutoa mikopo ya fedha zinazotokana na mapato ya ndani ya halmashauri kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuanzia mwaka 2015 2016. Utengaji na utoaji wa mikopo hiyo umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka kulingana na ukuaji wa pato la ndani la halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kuanzia mwaka 2015-16 hadi kuishia mwezi Juni 2021, kuna jumla ya bilioni 7.83 ambazo tayari zipo kwenye mzunguko wa mikopo hiyo. Mheshimiwa Waziri, vikundi vinavyokabidhiwa leo ni za robo ya kwanza ya mwezi Julai hadi Septemba 2021 ambapo ni kiasi cha bilioni 1 milioni 39 na elfu 50, ambapo mchanganuo umeambatanishwa kwenye jedwali kama ambavyo nimeutaja hapo awali. Kuanzia mwaka wa fedha 2015-16 hadi 2020-21, jumla ya vikundi vya vijana na watu wenye ulemavu viliokwisha nufaika na mikopo ya halmashauri ya Dodoma ni 1546 vyenye jumla ya wanachama 15,479 vikiwa na mzunguko wa jumla wa bilioni 3.83. Mheshimiwa Waziri, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa kuamua kuwa katika amini pamoja na kuwa na ratiba ngumu leo kama ambavyo wamesema RAS, lakini pia umetoa muda huu kuja hapa kwa ajili ya kushiriki nasi katika hafla hii fupi.
Kwa hiyo na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza sana Baraza la Madiwani la Jiji la Dodoma wakiongozwa na Mstahiki Meya Profesa Mwamfupe, mbunge wetu Anthony Mavunde, waheshimiwa madiwani, lakini na watendaji wa halmashauri ya Jiji la Dodoma wakiongozwa na Mafuru kwa kutekeleza kikamilifu maelekezo ya serikali ya awamu ya sita ya kutoa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Hongereni sana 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 kwa jambo hili. Lakini kubwa, mikopo inayotolewa leo sio mikopo kiduchu. Ukisikia inatoka bilioni 1 na milioni 39, Dodoma mko juu. Hongereni sana Dodoma. Na mimi naamini kwamba haitakuwa mara ya mwisho kwa Dodoma kutoa mikopo mikubwa kama hii. Lakini jambo kubwa ambalo limenifurahisha, sawa, nimefurahishwa na mambo mawili, inategemea. Kuna watu kama kina mama Jeshi Kubwa walianza na mkopo kiduchu wa milioni 1, wakaja mkopo wa pili milioni ngapi? Milioni 2, mkaja mkopo wa tatu milioni 10, leo mnasomba milioni 50. Kwa hiyo hiyo ndiyo theory pia tunataka kuiona. Kuna watu inabidi uanze nao kidogo, milioni 1 anarudisha, unampa milioni 2, anarejesha, unampa milioni 10, anarejesha, unampa milioni 50. Na tumesikia mambo makubwa na mazuri yaliyofanywa na kikundi cha wanawake Jeshi Kubwa. Hongereni sana. Lakini jambo la pili ambalo nataka kulisisitiza pia, sambamba na kuwa tunataka kuona mikopo ikitolewa kwa vikundi vidogo vidogo, tunataka pia kuona mikopo mikubwa. Kama kuna vijana, kuna kina mama, kuna watu wenye ulemavu, mna mawazo mazuri yanayotekelezeka ya mikopo ya shilingi milioni 100 mara ya kwanza, msisite jiji kuwapa mikopo hata ya shilingi milioni 100. Lakini nimefurahi kwamba leo kuna kikundi kitapata milioni 60. Hongereni sana. Kwa hiyo kuna mikopo midogo, lakini Dodoma wamefanya yale ambayo nataka kuyaona, na mikopo mikubwa pia lazima iwepo. Hakika nalipongeza sana halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya katika kutoa mikopo kwa vikundi 48 vyenye thamani ya bilioni 1 na milioni 39. Na kwa ujumla sisi kama TAMISEMI tumepanga mwaka huu wa fedha ulioanza Julai 2021 mpaka Juni 2022 tutatoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 67.6. Kwa hiyo hiyo tumechukua halmashauri zote. Nafurahi kuona Dodoma tayari ameshapunguza kwenye ile bajeti yetu. Mimi narudia tena kusisitiza, kwangu mimi ambaye nimepewa dhamana na Rais Samia Suluhu Hassan ya kumsaidia kusimamia TAMISEMI, nina vipaumbele vyangu, nina kipimo cha kila mkurugenzi wa halmashauri. Kipimo cha kwanza ni mapato ya ndani ya halmashauri. Tutakupima wewe mwenyewe, mlisema mtakusanya kiasi hiki, kwa hiyo tutakupima kama umefikia malengo au hujafikia malengo. Kipimo cha pili ni kupeleka fedha za mapato ya ndani kwenye miradi ya maendeleo inayogusa wananchi. Kipimo cha tatu, mikopo kwa ajili ya kina mama, watu wenye ulemavu pamoja na vijana. Na kwenye miradi ile mingine ya maendeleo tutakuangalia mwaka huu, mstahiki meya na baraza lako la Dodoma kwenye elimu, kwa fedha zenu mmefanya kitu gani? Mmejenga madarasa mangapi? Mmenunua madawati mangapi? Mmenunua vyoo vingapi? Mmejenga vyoo vingapi? Mheshimiwa Rais Samia ametupa fedha za kujenga madarasa ya form 1, lakini nani anatoa fedha za kujenga vyoo? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunategemea halmashauri mtafanya.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri ameongea vizuri, mstahiki meya. Sisi kwenye jiji hichi ni kipaumbele chetu kutoa mikopo hii kwa wanawake, vijana na walemavu. Lakini maana yetu kubwa, ukiondoa ile ya kisera, Mheshimiwa Waziri, tunajaribu kuepuka kinachoitwa Dar es Salaamization of Dodoma. Tunaona umuhimu wa kutoa mikopo hii ili kusudi vijana, wanawake na walemavu wa jiji letu washiriki katika uchumi wa jiji. Hawawezi kushiriki kama hawana mitaji, na kwa hiyo mikopo hii kwetu ina umuhimu wa kipekee. Nichukue nafasi hii kutoa rai vijana, walemavu na wanawake wengi wanaokidhi sifa wajitokeze kuomba mikopo hii. Leo tumeposti katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, unapokea maswali mengi kwamba fursa hii inapatikana vipi. Kwa hiyo inavyoonekana tuna kazi pia ya kufanya kuwafikia walengwa hawa na kuwapatia taarifa za mikopo hii. Mheshimiwa Waziri, jambo la pili nitaka niligusie ni kuhusu urejeshwaji wa mikopo ambalo pia profesa amelisema. Utaona katika miaka mitano iliyopita tumetoa zaidi ya bilioni 7 mikopo hii ambayo inapaswa iwe ya kurejeshwa, revolving fund. Katika bilioni 7 marejesho yake ambayo yamekamilika ni kama bilioni 3 hivi. Kwa karibu bilioni 4 bado ziko nje hazijarejeshwa. Nitoe rai na watu tuelewe kwamba maana ya kupewa mikopo hii na ikirejeshwa kwa wakati inatuongezea wigo mkubwa sana wa kuwafikia wadau wengine. Kwa hiyo tuwahimize kurejesha mikopo hii kwa wakati. Vile vile sio tu nyinyi mrejeshe, na wataalamu wetu waweze kufuatilia kwa wakati iweze kurejeshwa.
Imani yetu ni kwamba mikopo hii itakwenda kuwa chachu ya kubadili maisha yetu na kuongeza mitaji yetu kwenye shughuli za kiuchumi, ili basi mwisho wa siku tuitendee wema, tuirejeshe na wengine waweze kukopeshwa. Ndugu zangu wa Dodoma, sisi tumepata bahati ya kipekee sana kupitia kazi nzuri ambayo inafanywa na viongozi wetu wa jiji chini ya mstahiki meya wetu. Sisi tumekuwa ni kati ya halmashauri chache nchini ambazo zinatoa fedha nyingi sana kwa ajili ya mikopo ya kina mama na vijana. Lakini fedha hizi kama haziwezi kwenda kubadili maisha yenu, kama haziwezi kuongeza tija, zitakuwa ni kazi bure. Niwaombe mama zangu, vijana wenzangu na watu wenye ulemavu wote mliopo hapa, hii ni kama mbegu ambayo tukienda kuipanda vizuri itatuletea tija. Na mimi ningependa vikundi vyangu vya Dodoma muwe mfano tofauti na maeneo mengi sana hapa nchini, ili kesho na kesho kutwa tuje kuwakagua tuone kwamba mikopo ile imeleta tija.
Tunaona hapa kiasi cha fedha ambazo zinakwenda kwa hivi vikundi vya aina tatu, kwa wakati mwingine sawasawa au ni zaidi ya bajeti ya halmashauri zingine. Tunajitahidi sana Kuwafikia wananchi wetu pamoja na changamoto mbalimbali, lakini tunaona kwamba sisi tunafanya kazi, na ndio maana hapa tukaona kitu kizuri lazima ukionyesha hadharani, kwa sababu hatuna cha kuficha. Lakini Mheshimiwa Waziri, bado huu utaratibu wa mikopo una changamoto kwa sababu ni fedha nyingi sana zinakwenda kwenye vikundi, mojawapo ikiwa ni urejeshaji mbovu. Lakini hata sisi wenyewe katika ngazi ya halmashauri, kitu ambacho tutajishauri sisi wenyewe wakati wote tuwe na uwezo wa kupima matokeo ya hii mikopo kwa watu mbalimbali. Uelekeo wetu sasa hivi kama halmashauri ya Jiji la Dodoma, tunajikuta kwamba tunakabiliwa na kuwapelekea hii mikopo vikundi walengwa, kaya za mahitaji ambazo ni kaya zilizo maskini. Lazima tuseme ukweli kwamba hata kama tungeweza kuzifikia zote hizi kaya maskini kwa hapa mjini, bado uwezo wao wa kutumia hii mikopo ungekuwa mdogo, kiasi kwamba tunaona muda umefika tukajiuliza maswali makuu mawili, ndugu waziri. Swali la kwanza, hizi fedha, hii mikopo inawaendea wakina nani? Moja, hii mikopo inakwenda kufanya shughuli gani? Katika kata yangu, Mheshimiwa Waziri, na vijana hapa ambao miongoni mwa wakopaji wana vikundi wanajiita mawinga. Kama una interest ya mpira utajua ni mchezaji namba 7 au namba 11. Lakini winga katika duka la simu ni kijana ambaye anampokea mteja, anajua mahitaji yake, anajua kwa kuipata hiyo bidhaa, japo kwamba ataongeza hela kidogo sana. Ndio wanatoa huduma, lakini tunataka uelekeo wa halmashauri yetu uende zaidi katika shughuli zitazokuwa zinazalisha, lakini pili zitazokuwa zinatoa ajira. Hivi ndivyo tunaona kwamba mikopo itakuwa na tija.
Gladys Jale ni mwenyekiti wa kikundi cha Jeshi Kubwa wa kina mama. Safi sana. Kama nilivyosema kwamba sisi ni wakina mama wa Jeshi Kubwa, tunashukuru tumepewa mikopo awamu tatu na hii ni awamu ya 4. Awamu ya kwanza tulipewa mkopo wa milioni 1, ilikuwa mwaka 2015. Mpaka awamu hii tumepewa mkopo wa milioni 50. Katika mkopo wa kwanza tuliopewa milioni 1, mkopo wa pili tulipewa milioni 2, tulirejesha kwa wakati. Mkopo wa tatu tulipewa milioni 10, tulirejesha kwa wakati. Napenda kushukuru tumenufaika kujenga nyumba kwa sababu katika kikundi tupo wanachama 30, wakiwemo wamama wajane wapo watatu. Kwa hiyo tumenufaika wote hawa, tumejenga nyumba za kudumu, tumevuta umeme, tumevuta maji. Kupitia huu mkopo tumenufaika kusaidia taasisi ikiwemo shule ya msingi Ng'ong'ona, tumetoa mifuko 10 ya simenti pamoja na 100,000. Ikiwemo shule ya msingi Muhande tumetoa 150,000 kuwasaidia watoto penseli na madaftari.